بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu, bado tupo katika ahwal binai alfi'l almudhari, hali za majengo ya kitendo cha fi'l mudhari. Na leo tuangalie kuhusu upande wa tamrin fi al-i'rab, mazoezi ya kuweza kutia i'rab ili somo lipate kufahamika vizuri, basi uweze kutia i'rab. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia namudhaj, mfano wa kutia i'rabu unasema la tu'adhibanna alhayawan, la tu'adhibanna alhayawan, yani usiwatese na kuadhibu wanyama. Kwa hivyo hapa la utasema la nahiya, harfu mabniyu ala sukun. Tuadhibanna utasema fi'l mudhari mabniyu ala fathi, imejengwa kwa fatha hiyo, litisalihi binuni tawkid, kwa kuungana kwake nuni ya mkazo, lakini fi mahali jazmi, ipo katika hali ya jazmi bila nahia, kwa lile na ya kukataza. Na utasema alfa'il, mtende hapa hayupo, dhamiru muttasilun, ni dhamiri mustatir jificha, taqdiru anta, wewe. Alhayawana atakuwa maf'ul bihi mansub wa alamat nasbihi alfathat aldhahira ala akhirih. Kwa hivyo hiyo ndio i'rabu yetu ya la tu'adhibanna alhayawan. I'rabu nyingine irhamna dhuafa, wanaambiwa hapo wanawake wengi, irhamna, wahurumieni wanyonge. Kwa utasema irham, utasema irham peke yake, fi'l amri mabni ala sukuni, na hii nuni mabni ala sukuni litisalihi binuni niswa, kwa sababu imeungana na nuni niswa, inakuwa kama tulivyosema inakuwa mabni ala sukuni. Na utasema wa nuni an-niswa, na nuni ya wanawake, hii fa'il ndio fa'il wenyewe huyo, mabni ala fath fi mahali raf'i. Ad-du'afaa maf'ul bihi mansub wa alamat nasbihi al-fatha adh-dhahira ala akhirih. Kwa hivyo hizo ndio irabu mbili ambazo tumezipendelea kuzitia irabu kwa siku hii yetu ya leo. La tu'adhibanna, hapa anakatazwa mtu mmoja tu asimwadhibu, na imeingia nuni tawkili thaqil kwa sababu kama tulivyosema fi'l mudhari inajengwa kwa fatha itakapoingia nuni tawkili thaqil au khafif, na tukasema fi'l mudhari vile vile inajengwa kwa sukuni itakapoingia nuni niswa ya wanawake wengi. Wallahu a'lamu wa ahkam.